Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Nguu za Jadi. Tuko ukurasa 123. Sura ya 5. Dawa hizo hatari zilisambazwa nchini kwa siri. Ziliuzwa hadi kwenye mitaa duni na mawakala ambao walilipwa na Ngoswe au wenzake. Ziliuzwa hadi katika jela mbalimbali nchini. Zilisambazwa hata na maafisa wa magereza wakisaidiana na mahabusu. Zilichuuzwa kwa siri katika shule na vyuo nchini. Zikaharibu watoto na vijana wengi nchini. Wengine wakaishia kuwa mazube tu wasiojifahamu. Wengine nao wakaacha shule, wakawa wazururaji tu mijini. Sheria kali za nchi zilipitishwa kuhusu mihadarati. Sumu hizo zilikuwa tisho kwa usalama na ustawi wa nchi. Lakini sheria hizi ziliishia kwenye mabuku ya serikali. Biashara hiyo ikazidi kunoga. Vijana wengi wakawa wanapoteza maisha yao. Ngoswe aliwekeza fedha alizovuna katika biashara hiyo haramu kwenye majumba ya starehe na anasa. Alikuwa na vilabu vingi vilivyotapakaa mjini. Katika vilabu hivi biashara za kila aina zilinoga. Vilabu vingine viliwameza vigoli wa mji usiku na kuwatapika asubuhi. Kwa ufupi, Ngoswe alikuwa maliki wa pesa nyingi sana. Aliwastarehesha na kuwabadilisha warembo mbalimbali wa mji kila uchao. Pesa kwake zilijenga makao ya kudumu. Ehe, nilikwambia nini? Fungua macho kaka, utazame ulimwengu vizuri. Mbona unaishi jana na babako aishi leo? Hehehe. Ngoswe aliendelea kumcheka Mashauri alipomwona jinsi alivyogumiwa. Sasa umeamini au sivyo? Don't joke with some of these .com girls, my friend. Their thirst for money is unquenchable. Aliendelea kugigiza. Mashauri aliketi na kushusha pumzi. Kwa utaratibu alitamka, Ngoswe, sina baba tena duniani. Nimemwondoa mzee yule katika fikra zangu na katika uhai wangu. Sitaki chochote kutoka kwake wala sitaki hata kumwona. Pole kaka. Huu ndio ulimwengu wetu. Ulimwengu wa .com. Ulimwengu unaoendeshwa na sarafu ndugu. Tumekuwa kama wanyama wa mwituni. Niambie tofauti wapi ahe? Kama wanyama. Hatuna tena mipaka ya umri, nasaba au vyeo. Mahusiano ya kimapenzi hayana maana tena. Wake kwa waume wanafanya mambo ya kiajabu. Hakuna heshima wala utu. Yaani kwa ufupi tumevaa silika za wanyama. Lakini hiyo ni sawa tu. What? Unasema aliyofanya baba ni sawa? Mashauri aliuliza kwa mashtuko. Ni sawa kwa sababu tokea mwanzo sisi ni wanyama tu. Tofauti ni kwamba tunatumia miguu miwili kutembea ilhali wale tunaodhani ni wanyama kutushinda wanatumia minne. Si ulisoma Darwin's theory ulipokuwa chuoni? Si unajua sote tulitoka wapi? Ngoswe alijaribu kumkumbusha. Ngoswe, mie ninahisi uchungu mno moyoni. Mambo ya Darwin sina time nayo wakati huu. Pole my friend. Ulimrambisha chei ya mbuguu la sali, sasa anachunga mzinga. Umebaki kusononeka tu. Usikubali ujana wako ukafukuzwa na uzee haraka hivyo. Kwani wasichana wameisha duniani? Wako tele, fungu shilingi. Bora uwe na senti tu, alitamka Ngoswe huku akimsononesha Mashauri zaidi. Ninajua huelewi ninavyohisi, kwani hujui mapenzi ni nini. Hujawahi kufumwa na mshale wa mapenzi hata siku moja. Utakufuma vipi nawe unawabadilisha kila dakika hata usijue umpendaye?
Usitamke lolote kuhusu mapenzi kwani hujui ni kitu gani, Mashauri alisema. Ngoswe alicheka sana hadi kikohozi kikamvaa. Alichukua bilauri ya mvinyo akagugumia kama maji. Mwishowe alimtazama Mashauri na kumwambia, aliyekuambia siku hizi kuna mapenzi ni nani? Unadhani hata huyo Cheia alikufuata kwa sababu ya penzi? Ni chapaa ndugu, chapaa. Mnato wa pesa zako ndio uliomleta kwako. Ondoa ulimbo wa pesa na hutamwona. Ndivyo walivyo hao mnaoita wapenzi. Pengine maneno yako yana ukweli kidogo. Si kidogo. Huu ndio ukweli mtupu. Huu ndio uhalisi wa mambo. Ukweli daima hupendeza kila wakati, ingawa huweza kuwa mchungu pia. My brother, wewe ukitaka kuona penzi usitafute mjini, nenda kijijini. Huko utabahatika kupata huba. Lakini ujitayarishe kumfundisha ustaarabu wa mji. Umfunze hata kutumia vitu kama microwave. Ehe. Ngoswe aliendelea kucheka. Meno yake yalijaa papachi. Inashangaza kwa nini mtemi na mapesa yote yale hakumpeleka kwa daktari wa meno, angalau aondoe hizo papachi kinywani. Mashauri aliaga na kuondoka ghafla. Hakutaka kupekechwa zaidi kidonda kibichi moyoni mwake. Alifuuza hadi kwa Lonare. Alimkuta afisini mwake akijadiliana na wafuasi wake. Hata Mrima alikuwemo. Hawa walishangaa kumwona Mashauri mahali pale na katika hali ile. Nywele zake zilikuwa zimetimka na macho yalikuwa mekundu kama aliyekuwa akilia. Baada ya kuwaamkua alikaribishwa kiti akaketi. Kijana, una nini? Alitamka Sauni. Unaonekana mnyonge. Je, wazazi hawajambo? Mrima alimuuliza. Lonare alimtumbulia macho mbali, hakutamka neno. Mashauri alianza kulia. Alilia kwa kwikwi hadi kuwafanya wote kumhurumia. Lonare alimtuliza kwa kumletea bilauri ya maji ya matunda. Aliyabugia kwa pupa kisha akashusha pumzi. Aliwaomba msamaha kwa kuwaingilia katika kikao chao. Akasema ana jambo muhimu la kuwaambia. Wote walitega sikio kumsikiliza. Mashauri alianza kusimulia tokea mbali, huku machozi yakimtiririka. Aliwaambia jinsi mzee Sagilu alivyomtumia mara kadha kumhasiri Lonare. Alisimulia jinsi alivyoshauriwa na mtemi kubomoa jengo la Lonare kwa sababu ya usuda tu. Alisimulia mengi maovu aliyotenda kwa niaba ya babake. Wote walimsikiliza kwa hamu. Wakasalia kutoa vimako mara kwa mara. Mwishowe Sauni alitaka kumtimua kutoka pale. Alimwita kibaraka na jasusi aliyetumwa kumharibia Lonare kura. Nani asiyemjua babako kwamba ni adui mkubwa wa Waketwa? Nani asiyejua yote aliyomtendea Magwasha na mumewe? Sasa amekutuma kuja kutuvunja kutoka ndani. Wewe ni kibaraka wa babako. Sauni alifoka. Akasimama kutaka kumtoa mle ndani kwa nguvu. Hapana Sauni, usiwe na hamaki za kitoto. Huenda huyu ni malaika aliyetumwa kutujenga kisiasa na kutuhakikishia ushindi. Tumsikilize tu huku tukijua kuwa ukweli ukaidi na hauombi msamaha kwa yoyote, Lonare alishauri. Baada ya kusimulia maovu aliyotenda kwa niaba ya babake, Mashauri alibwaga kombora la tabia ya mzazi wake. Wote sasa walisalia vinywa wazi. Walimhurumia sana kijana huyu. Walimpa ushauri namna atakavyoweza kuyasahau machungu yaliyomkabili. Ndipo Mashauri alipoweka wazi kusudio lake. Naapa kwamba kutokea leo mimi ni mfuasi halisi wa Lonare. Nitampigania kwa hali na mali hadi awe mtemi wetu. Nitamuunga mkono mwamba na kupigania hadi anyakue kiti cha ubunge cha Matango.
Asingetaka mzee Sagilu atwae kiti hicho maana hafai kuwa kiongozi. Hana hata hulka ya uongozi, alitamka Mashauri. Maneno haya yaliwastaajabisha na kuwafurahisha kwa pamoja. Walimwamini hasa alipojisajili kuwa mwanachama wa chama cha ushirika. Walimwamini pia alipokubali kuwa katika kampeni za chama hiki. Juma moja baada ya mkasa uliompata, Mashauri alihamia mtaa wa Majengo. Hakutaka kuishi Majuu kwani alihofia usalama wake. Alijiunga na vijana wengine kupanga mikakati ya kumtetea Lonare kuwa kiongozi wa nchi. Alijua Lonare alikumbwa na vizingiti vingi na huenda asitwae kiti cha mtemi. Lakini alihiari kumuunga mkono vivyo hivyo. Wakazi wa Majengo na Matango walishangazwa na kubadilika kwa Mashauri. Walimjua kama kijana katili aliyebomoa majumba ya watu kiholela. Kijana aliyeshirikiana na mzazi wake kufisidi vipusa na meno ya ndovu. Kijana aliyetajirika kwa kuuza maliasilia za nchi ng'ambo hadi kuathiri utalii nchini. Mashtaka yalipofikishwa kotini yalizimwa hata kabla ya kesi kuanza. Hivyo iliwachukua muda kumkubali kama mmoja wao. Kutokana na kuwa mwana ushirika shupavu, mtemi alimfuta kazi mara moja. Mashauri hakujali kupoteza kazi yake, wala hakuwa na haja nayo wakati huu. Sagilu alifadhaika sana alipofahamu kuwa mwanawe sasa ni hasimu wake. Alijaribu kila njia kumpokonya mali na rasilimali nyingi alizomrithisha, lakini hakufua dafu. Wakili maarufu Mwamba alimpigania na kuhakikisha kuwa Sagilu afaulu. Mwishowe alisalia kumlaani tu kwa kinywa kipana. Alimlaumu kwenye majumba ya starehe, akamlaumu katika mihadhara ya kisiasa, alimlaumu katika afisi za umma, akamlaumu popote pale ambapo watu walimpa sikio. Haya yote Mashauri aliyafumbia macho, akatia komango masikioni. Lesulia alijawa na wahaka mwingi hasa wakati huu ambapo uchaguzi wa mchujo ulikaribia. Kwa hivyo akaamua kucheza karata ambayo ingeficha umaarufu wa Lonare. Aliwaita vijana wachache aliowaamini wakafika nyumbani kwake. Ngoswe pia alikuwemo. Lesulia alikuwa na baadhi ya wafuasi wake. Walikuweko Sagilu na Mbwashu, Chifu Mshabaha na Sihaba. Lesulia aliwapa maelekezo. Kwanza aliwapa vifurushi vya pesa. Kisha akawaeleza kwamba siku ya uchaguzi wa mchujo wahonge watu kinyemela kuharibu zoezi la upigaji kura. Alitaka wavuruge shughuli hiyo katika vituo ambavyo vilikuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa Lonare. Aliwataka wazue fujo kubwa zaidi hasa katika vyuo vya Majengo na Matango. Lazima Sagilu achukue kiti cha Matango. Hapo mjaribu sana kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake. Ulinzi mkali wa serikali utakuwepo. Tayari nimeshatoa maagizo kwa vikosi vyangu, alieleza. Lakini kutakuwa na askari wengi siku hiyo mheshimiwa. Itakuwa vigumu sana na huenda tukanaswa, kijana mmoja alimwambia. Askari hao wengi unaosema wanafahamu yatakayojiri. Lakini hata mkitupwa korokoroni siku ya pili mtatoka. Mimi ni mtemi wenu, au sivyo? Lesulia aliwahakikishia. Pesa si tatizo kwangu, zikiisha nijulisheni, aliongeza Sagilu. Alipotamka haya, Ngoswe alisimama na kusema, samahani lakini hii si haki. Kisha alimgeukia babake na kumwambia, unahiari kuwatoa mhanga wenzangu.
Wakapigwe au hata kuuawa ati kwa sababu mnataka uongozi? Mimi sikubaliani nanyi kamwe. Matamshi ya Ngoswe yaliwashtua wazee hao. Lesulia alighadhibika sana. Alihisi mwanawe alimvunjia heshima mbele ya rafiki zake. Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.